2 1 1 2 1 2.
2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2.
Praise God. Praise God. Karibuni katika ibada ya Jumatano jioni na tusimame wote tupate ombi. Let's believe and pray. Thank you, Lord Almighty Father who lives high in heaven. Thank you because you are kind and gracious to us. Thank you because you have given us an opportunity during this midweek session of prayer, that you've been given us a chance to avail ourselves in church, O Lord. As we start this program, how we invite you to lead our hearts unto thee, O Lord. We pray for even our brethren who are back at home. May you gather their thoughts around the worship session that we are going to have now. Deep within our hearts, we have so many challenges, but we bring them unto you, that you may calm our hearts, that you may draw us closer to thee as we partake of this special worship, O Lord. I will invite you to be with us. How I pray that not my will be done, but let thy will be done on earth as it is in heaven. For this is my humble prayer, trusting and believing in Jesus' name. Amen. Tuketi. Fungue nyimbo za Kristo number 105.
Mchungaji mpenzi, hukuita uje. Mchungaji sing. Mchungaji mpenzi, hukuita uje. Katika zizi lake panapo salama, hakina
wanawake, waume vijana.
Yesu aliye kweli huwaita kwake, huita kwa moyo wa huruma, uliyepotea uje kwangu, hivi kukungoja anadumu. Bwana Yesu mchunga, akatoa maisha kwa ajili yetu, ataka wapotevu waje kwake sasa, tusijihatarishe, kwake tu salama. Sikia wito wake, mchungaji wetu, huita kwa moyo wa huruma, uliyepotea uje kwangu, hivi kukungoja anadumu. Bwana Yesu mchunga, tusikawie tena adui shetani, kama mbwa wa mwitu atatuharibu. Tunaitwa na Yesu mkombozi wetu, tuingie zizini panapo nafasi.
Huita kwa moyo wa huruma, uliyepotea uje kwangu, hivi kukungoja anadumu.
Chunga.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa wakati huu mmekaribishwa nyi wote kwa maombi ya siku ya leo katikati ya wiki. Asante kwa kukuja. Na wakati huu wenye wako nyumbani tunawakaribisha tuweze kuanza program pamoja. Sisi wote tusimame na vitabu zetu za nyimbo, nyimbo za Kristo, song number 1 107.
Sauti ni yake Bwana, sing. Sauti ni yake Bwana, kwenda
Nani tayari? Mavuno yanakawia, nani atayavuna? Kwa kudumu anaita, zawadi atatoa. Nani atakayejibu? Nipo Bwana, nitume. Roho za watu zikifa, Bwana akikuita, usiseme kwa uvivu, hakuna kazi kwangu. Kwa furaha anza kazi ile aliyokupa, ukajibu mara moja, nipo Bwana, nitume.
Tuombe. Baba, ni katika jina la Yesu tunakuja tena miguuni zako usiku wa leo Baba, tukileta shukrani kwa sababu umekuwa nasi tangu tulipoachana siku ya Sabato mpaka siku ya leo Baba. Tunapoanza hii kipindi ya maombi Baba, tunajikabidhi mbele zako. Tuma Roho Mtakatifu aweze kutuongoza. Mnenaji anapoanza Baba, ukuwe naye, muongoze mpaka amalize Baba, na sisi tunaposikiza neno liweze kutusaidia. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Haya, kwa wakati huu tunaenda kukaribisha dada yetu Ruth aweze kusimama anene nasi. Ni wangapi pamoja nami tunamkaribisha?
Wana na binti za mfalme, hamjambo? Hamjambo tena. God is good. And all the time, God is good. Or we can say, I can testify that the Lord is good. I'm happy to see you. We thank God for all of you, even those who have not made it here, but they are watching us. We are also happy for you, and we thank God for you. We want to share God's word this evening. Wimbo ambao tumeimba umesema sauti ni yake Bwana, kwenda nani tayari. Alafu stanza hiyo ya mwisho ilisema roho za watu sikifa na Bwana anakuita, utafanya nini? Usijibu kwa uvivu, jibu kwa furaha, niko hapa nitume. Wakati mwingine unapokuwa na shida na kuna jambo unataka kulifanya lakini huna uwezo wa kufanya, unahitaji msaada. Na huu msaada, yule ambaye unategemea akusaidie, umuite na akupatie kisababu. Ningekusaidia lakini nimeshikana.
Bado shida yako itakuwa imetatuliwa. Ama akwambie utangoja, na wewe huna wakati wa kungoja, itakuwa bado hujasaidika. Lakini uite mwingine na akwambie, oh, hiyo ndio ungetaka nikusaidie, mimi niko tayari, niambie ulikuwa unataka aje. Ninadhani kila mmoja wetu angefurahia, atafurahia jibu ambalo limepeanwa na huyu ndugu wa pili ambaye amekuja wakati ambapo unamhitaji. Sisi tunaishi katika dunia ya shida. Shida zimetuandama. Matatizo tuko nayo. Wakati mwingine tunalemewa kiwango ambacho tunahitaji wenzetu. Sijui kama wewe uko tayari ukihitajika useme mimi niko hapo kusaidia hiyo sehemu. Kwa nini ninasema haya yote? Tukiwa na shida tunamulilia Mungu. Tunamwambia Mungu tusaidie. Na mzungumzaji mmoja mahali nilikuwa leo akasema jambo ambalo liliniguza sana. 80% of our prayers ni vitu tu tunataka Mungu atusaidie, atufanyie, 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 atufanyie. Lakini haijafika mahali na sisi tuambie Mungu, Mungu sasa tunataka nasi ututumie vile unataka. Unataka tu, ungependa nifanye nini? Hiyo si sana, hata wewe unaweza jiwekea, uende tu kwa akili yako na upige hiyo hesabu. Ni mara ngapi kwa maombi yako ile percentage unaomba ni gani ile ungetaka Mungu akutumie, ama wewe ama mimi ninataka Mungu anifanyie vile ninahitaji. Our requests ni za kuona sisi tuko sawa, niponye, nisaidie, give me a financial breakthrough, saidia watoto wangu wakae sawa. Si mbaya, lakini kuna wakati tumesikiza Mungu yeye anataka nini na sisi. Wacha nisiende hapo sana. Nimeachia hapo tufikirie. What is your response to God's call? That is what I like to share this evening. What is your response to God's call? Mungu anapokuita, sauti ni yake Bwana. Tumeimba hivyo. Mungu anapokuita, njia Mungu aliniita, alikuita ni tofauti, uende kawa zisifanane. Lakini Mungu anapokuita, unaitika aje? What is your response? Wana wa Israeli, na wacha nitumie mfano mmoja tu, allow me use Moses example. Wana wa Israeli walipokuwa mateka Misri, their frictions were so much to them. It was too much. They could not bear. They needed God. And they cried. Walipasa sauti yao kabisa. Wakalia, Mungu tukumbuke, tukumbuke. Mateso haya hatutayaweza tena. God heard their cry. Namshukuru huyu Mungu wetu. Hata kama hatutaki atutumie ama hatutaki yeye aseme vile tunataka, lakini tukienda kwake, na ni mzuri sana, kiwango ambacho hata anasema niite na nitakuitika. Basi Waisraeli wakakumbuka hiyo, waliita, walimuita Mungu. Mungu akasikia kilio chao. Aliposikia kilio chao, unajua Mungu anafanya kazi kwa njia pekee, wana wa Mungu. Anatumia mwanadamu kusaidia mwanadamu mwingine, lakini ni yeye kupitia kwa huyo mwanadamu. Basi akaona mtu atasaidia hao watu wangu na kilio chao kimefika masikioni mwangu ni Musa tu. Niko katika kitabu cha Exodus chapter 3. Tuende pamoja na nyinyi hapo. Mungu sasa, that is the call God calls Moses. Tunaelewa historia hii. Musa anapoitwa, he was taking care of the sheep and the goats of his father-in-law Jethro. Hapo ndio anaitiwa akiwa kazini yake, hapo kazi yake.
Na Mungu anapomuita anamkujia kwa vitu ambavyo anaviona. Burning bush. Hicho kichaka kilichokuwa kinaungua lakini hakimaliziki. Musa naye anasogea karibu, sijaona hii. Acha niende nione ni nini inafanyika. Anapokaribia anasikia sauti ikimwambia ufanye nini? Yeye kwanza alijiuliza ni kwa nini hiki kichaka kinachomeka na hakimaliziki? It's not being consumed. Aliposogea karibu aliambiwa nini? Alisikia sauti. Sauti ilisema aje? Moses, Moses. Yeye akajibu, yes, here I am. Bas, God said, not come any closer. Wewe, wacha kusogea karibu, rudi nyuma. Toa, vua viatu. Take off your sandals. Mungu ana kazi, he has a purpose with this man, Moses. Amesikia kilio. Moses hana habari kwamba wana wa Israeli wamelia kwa Mungu, Mungu amesikia kilio, lakini yeye anaitwa hapa. Bado hatujafika. Moses ako hapo. Ameambiwa avue viatu. Kisha verse 6 inasema, I am the God of your ancestors, the God of Abraham, Isaac, and Jacob. So Moses covered his face because he was afraid to look at God. I'm happy for Moses. Ashaambiwa mwenye amemuita ni Mungu. Amemwambia mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Musa, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Yusufu. Kwa hivyo alipogundua ni Mungu anamuita, anaufunika uso wake asimuone Mungu, maana Mungu ni mkuu. Tuteremke chini. Then the Lord said, I have seen how cruelly my people are being treated in Egypt. I have heard them cry out to be rescued from their slave drives. I know all about their suffering, and so I have come down to rescue them from Egypt and to bring them out of Egypt and spacious land, one which is rich and fertile, and in which the Canaanites, the Hittites, the Amorites, the Perizzites, the Hivites, and the Jebusites now live. I have indeed heard the cry of my people, and I see now how the Egyptians are oppressing them. Now I am sending you to the king of Egypt so that you can lead my people out of this country, out of that country. That is the message that God had. Musa ameitwa. Mungu amemjulisha kwake. Ni mimi Mungu, Mungu wa Musa, wa Abraham, wa Yakobo. Ni mimi, yani ni mimi nimekuita. Na ni kwa nini ninakuita? Nimesikia. Akamwelezea vizuri. Nimesikia kilio chao. Njoo uende. Sasa swali, kumbuka tunasoma what is your response to God's call. Wacha kwanza tusikie ya Musa. Wewe yako weka kando, wachana na yako kwanza. Musa yeye amesikia vizuri. Ana doubt ni Mungu, si Mungu amejidhihirisha kwake. Ashamwambia wazi ni yeye anamtuma na ni sababu gani? Naomba tusome Exodus chapter 3 verse 11. Inasema nini? Nani amefika hapo? Kutoka 3:11 inasemaje?
Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri?
Asante. Musa anaambia Mungu, I am nobody. Mimi nani? Hapana, hujaona vizuri Mungu. Si mimi. Mimi I am nobody. Mimi nani? Sistahili. Huyo Mungu hujaona vizuri, si mimi. I am nobody. Fungu la 12, Mungu anamjibu nini? Mungu alikuwa na majibu He was very patient with this man. Alimjibu je msomaji?
Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii.
Hata usiendelee sana. Mungu ametoa jibu lake. God's response was, I will be with you. Wewe unasema mimi nani? I am nobody. Sifai. Lakini Mungu kwa sababu ana kusudi, anasikia kilio cha wana wake ambao wamefinyika, wameteswa, wameumia, na anataka kuwaokoa. Anataka kuwaokoa kupitia kwa mtu ambaye ni binadamu mwenzao. Huyu binadamu yeye hajajiona, anaona hastahili, anasema I am nobody. Lakini Mungu anampatia an assurance, I will be with you. Kwa hivyo hakuna haja kuniambia I am nobody. Excuse number one Moses had. We are going to learn about 5 excuses that Moses gave. Hataki kuitika wito wa Mungu, alikuwa na visababu. Ya kwanza, amejitambua yeye hastahili, mimi nani? I'm nobody. Mungu amemwambia usiseme wewe you are nobody, I will be with you. Musa bado hajatosheka. Fungu la 13, msomaji. Soma. Tuko Exodus 3:13.
Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani?
Asante. Musa bado hajatosheka. But kumbuka Mungu alikuwa amejidhihirisha kwake, akafunika hata uso wake, lakini bado hajamjua, hana uhusiano na huyu Mungu. Anasema I don't even know you God. Hawa watu wataenda kuniuliza nani huyu amekutuma. So hivyo ni kumaanisha hata yeye ajui mwenye anamtuma. He does not understand God. Anasema I don't know you God. Mimi hata kama unataka kunituma sikuelewi, sikujui, sikuelewi. Excuse number 2. Sikuelewi. Haya, fungu la God's response ni gani? Kabla hujasoma fungu la 14, hapa Musa anajaribu kusema that he cannot describe to the people or to whoever the king of Egypt who had sent him. Hana uhusiano na mwenye anamtuma, hamjui, hamuelewi vizuri, ana kikwazo, jambo ambalo litamfanya asijieleze vizuri. Mimi sijui kama nikienda kwa hawa watu nitawaambia vizuri. Wana wa Mungu, sijui kama kuna vile tunajiona na sisi. Huenda ikawa tumeitwa lakini hatujijui, tunajiweka, tumejidunisha kiwango kwamba Mungu anatuita ni mkubwa na ametukujia, lakini hatujajikubali, bado tunaona kama I'm nobody. Tunasahau Mungu amesema I will be with you. Mungu bado anaendelea kusema utaenda tu, lakini unasema mimi I don't know you, sikuelewi vizuri. Labda ni vile hatuna uhusiano na yeye sana, hatumjui vizuri hata kama tunamsema. Haya, what was God's response?
Mstari wa 14. Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko.
Mimi niko ambaye niko. I am whom I am. What does that one mean? I am everything you need. Kwa nini usiende kuwatoa hapo? Mbona unasema hujui nani anakutuma? Ni mimi. I am whom I am. I am everything that you need. Hajaachana na Musa. God does not give up easily. He still keeps on knocking. Sauti ni yake Bwana. Anaita nani ko tayari aende. Haya, tujifunze na Musa. Fungu la sura ya 4. Wacha tusikie kama Musa amekuwa convinced. Anaweza kubali kwenda. Inasemaje? Chapter 4 verse 1.
Chapter 4 verse 1. Musa akajibu akasema, Lakini tazama, hawataniamini wala hawataisikia sauti yangu, maana watasema, Bwana hakukutokea.
Hawataniamini. Mungu bado unang'ang'ana na mimi kwa nini? Kwanza nilianza kukuambia I am nobody. Nikakwambia I don't even know you. Bado hao watu unanituma kwao, hata kama umeniambia you are everything I need. Hawataniamini. They will intimidate me. I will be intimidated by these people. They will not believe in me. They will not listen to me. Mungu wewe wachana na mimi. Bado Mungu aliwachana na yeye. What was God's response?
Mstari wa pili. Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulio nayo mkononi mwako?
Haya.
Akasema, ni fimbo.
Asante. We Musa, unasema hao watu hawatakuamini, hawatakusikiliza. Una nini mkononi? Una nini? Musa akajibu, ni fimbo yangu ya kuchungia hawa kondoo na hawa mbuzi wa baba mkwe tu. Haya, ndio uko nayo. Kisha hebu tusomee fungu la 3.
Akamwambia, itupe chini. Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kamshike mkia. Akaunyosha mkono wake akamshika, naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake, ili kwamba wapate kusadiki ya kwamba Bwana Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amekutokea.
Asante. Je, hapo msomaji, tutasonga baadaye. Basi wakati Musa anatoa excuse number 3, watu hawatamwamini wala hawatamsikia. Mungu hajachoka na yeye, ni yeye anataka. Anamuuliza una nini mkononi? Fimbo. Haya, rusha chini. Aha. Tena iliporushwa chini iligeuka ikawa nyoka. Kamwambia chukua mkia, shika. I love this man, hakuogopa. Angekuwa mimi singeguza hiyo. I don't know it's whether where I come from or it is my nature. Hiyo singeguza, ningetoroka sana. Lakini yeye alichukua mkia ukarudi tena kuwa fimbo. Sijui kama Musa anaona kitu, labda raundi hii atasema Bwana, niko tayari kwenda sasa. Nimekujua, sitasema I'm nobody because you assured me you'll be with me. Sitasema I don't know you, umeniambia I'm everything I need. I think sasa na vile nimeona hii nitaenda. Lakini unaposoma wana wa Mungu, Musa bado anang'ang'ana, hataki kuitika. Haya, tuende verse 10. Wacha tuache hapo katikati, tuone kama Musa amekubali kwenda. Verse 10, Exodus chapter 4 verse 10.
Musa akamwambia Bwana, ee Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi si mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito.
Wapendwa, Musa bado hajakubali hata baada ya kuona miujiza hapo. Unajua amefanyiwa miujiza na Mungu mwenyewe. Licha ya kuwa assured that God will be with him, that God is everything he needs, bado anasema baada hata ya Mungu kumhakikishia kwamba atatufanya miujiza ya ajabu, kwa hivyo asiogope. Baada anasema mimi si msemaji mzuri, I am not a good speaker, I stammer a lot. Mimi ni kigugumizi. Mungu ukinituma hapo nitaenda kuongea nini? What is your response to God's call? Usitoke hapo. Musa hajakubali kwenda. Mungu alimjibu nini? Verse 11 and 12. Anaposema is not a good speaker.
Bwana akamwambia, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu?
Akamwambia,
Au ni nani afanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi au mwenye kuona au kuwa kipofu? Si mimi Bwana? Basi sasa enenda, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalolinena.
Asante. Bado Mungu ni anadhihirisha kumvumilia huyu mtu anayeita. Na Musa ni nani kwanza? Mimi kuna kitu nimejiuliza hapa. Mungu mbona hajachoka na huyu Musa?
Anamwambia tu, anamwashua everything. Hakuna yeye na atamfanyia na amemfanyia mpaka miujiza. Lakini baada anamuuliza, anamwambia I am your maker. Nani au unaniambia huwezi zungumza vizuri, we ni kigugumizi, you are a stammerer. But anayesaidia, anayefanya hata watu hao ni nani? I am your maker. I can change any inability to ability. Mungu hajashindwa, si yeye ni muumbaji. Hata kama ni huko kutozungumza kwako vizuri, hakuna shida. Baada anamvumilia Musa. Labda hiyo sababu inaweza kuwa imetosha. Tusome verse 13 kwa sababu ya wakati. Nasema aje fungu la 13?
Akasema, Ee Bwana, nakuomba tuma kwa mkono wake huyo utakayemtuma.
What did he say? What is Moses saying? Baada ya jakubali, amesema send someone else. Mungu, wachana nini na mimi? Tafuta mtu mwingine utume. Excuse number 5. I am nobody. I don't even know you, God. I will be intimidated by the people. They will not believe me nor listen to me. I have never been a good speaker. Sasa Mungu, bado unashughulika na mimi? Tafuta mtu mwingine, tuma. Chaneni na mimi. Send someone else. Mimi, my weaknesses ziko nyingi sana. My brother can do it better. My sister can do it. Somebody else is good. Wana wa Mungu, sehemu hii, excuse number 5. Mungu alikasirika sana na Musa. Alikasirika na yeye, lakini hakuachana na yeye. How many times has God called you? Has God called me? What are my responses to God's call? What excuses are we holding to? Ah, hiyo kazi hapana, mimi hiyo sitafanya. I think I am nursing. Kama ni mama mchanga, niko na kamtoto kadogo, wacha nilee, nikimaliza nitafanya. I'm still a youth. When I'll be an old man or an old woman, nikiwa na wakati nimemaliza ujana yangu hivi, then God will serve you. Oh God, I think mimi kuna watu wako very vibrant, wanaenda haraka haraka, they can do your work. Give me a rest. Kwanza Mungu, si unaona nakuwa shy sana. Mimi sipendi kusimama mbele ya watu. Nitawaambiaje? Mungu, unajua mimi hata sijui unanituma niwaambie nini. What do I go to tell them? What do I tell these people? What do you want me to tell them? I do not have a good relationship with you. Siwezi enda. God knows us very well. He wants to use me. He wants to use you. Are you ready to respond to God's call? Or still you have an excuse? You say, mimi ni mwanafunzi, nikimaliza masomo, I'll serve you, God. When I'm done with this, I'll be there for you. Which excuse are we holding to? I thank our God that He is still waiting, patiently waiting and insisting that still hata ukinipa hiyo kisababu uko nacho, siachani na wewe. God is not yet done with you. He's not yet done with me. But atanipembeleza mpaka lini? Atanipembeleza mpaka lini? Friends, let us not be intimidated by our limitations. Tunaweza kuwa unajiangalia kwa mtazamo wako na unaona ufai. Mungu hajakuona ufai, anakutaka. And that is why you are here today. And that's why you are listening to me from wherever you are. That God wants you. What does he want you to do? Wana wake, the people, God's people, are in trouble. Wana shida. Anakutuma kwao. You smile to them. You give them hope. You encourage them. You bear their burdens. Anakutaka uende umuone huyu ambaye amepoteza matumaini, ukampe tumaini. Lakini unasema hapana, si fulani wanaweza enda.
Mimi Mungu, send someone else. Hiyo kazi wacha mwingine afanye, mimi naweza fanya kingine. God wants you. Give hope to the hopeless. Reach out to the needy. They will not come to you. It is me to go to where they are. God wants to send me to them. He has heard their cry. And that's why you have been called. We say in chaplaincy that we are saved to serve. We are not saved to sit. That we have received now, we are saved. We have received Jesus, now we are contented. Heaven we are going. We will be the Dead Sea. Dead Sea haina outlet. Na hii habari nzuri, habari njema tunao because we have a great commission that tuipeleke kwa wengine. Tunaipeleka aje? Si kusimama madhabahuni vile nimesimama, mimbalini vile niko, ni kuenda mahali wako. Huyu ni nini hana? Ni nguo. Basi nimpe nguo, na nikimwambia Mungu anampenda atakubali. Hana chakula, na nikimpatia hii chakula hatapenda Mungu wangu. Hata nikimwambia Mungu anampenda kwa sababu I've met the need of this person, ataitika wito wa Mungu. Wana wa Mungu wanaumia. The way the Israelites were in afflictions, they cried unto the Lord. God heard them. He looked for Moses. Moses, I want you to go and rescue my people. Moses gave excuses.